Jamani, amina, ubarikiwe. Tunaye familia ya Mr. and Mrs. Kanyungu ambayo Mungu amewabariki mtoto wao wa kiume anaitwa Hagai, na kweli anafanana na Hagai kweli. Amina. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na alivyo tu ni nabii kabisa. Amina, mtumishi wa Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya Bwana ambayo imekuwa juu ya watumishi wa Mungu. Naomba maiki kwa ajili ya watumishi kwa dakika hii. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii. Basi kabla sijaendelea, nimkaribishe kwa ajili ya neno. Karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Nahisi pende kushukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nahisi nikiangalia mwakani majira kama mwezi wa 5 hivi, Mungu alitusaidia kwa viwango vikubwa, akatufanyia jambo jema. Nahisi kuna mtumishi mmoja alikuwepo hapa, japo hatukushuhudiaga kwa upana na kwa urefu, lakini tuseme kwamba yule mtumishi Mungu alimleta kwa ajili ya kusudi maalum. Bwana asifiwe. Ndipo nikakumbuka kuna muda mwingine unaweza kuona mtu umemfanyia jambo ukajua labda ni ajali au ni janga, kumbe kuna ushuhuda ndani yake. Yule mtu ambaye mshi alimfanyia kama ajali, haikuwa ajali ya kawaida, ilikuwa ni kuunganishwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani kwa ajili yetu sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwakani tulifunga ndoa, Mungu alitusaidia. Nilikuwa peke yangu, baadaye Mungu akafanya jambo tukawa wawili. Leo hii tumekuja kwenye madhabahu tupo watatu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kumshukuru sana Mungu, maana baada ya mke wangu kuwa mama mjamzito, kuna mambo mengi amepitia ambayo kidogo yalikuwa yananipa wasiwasi. Nikiangalia hali ya mama mjamzito kumbe inakuwaga kama hivi. Niseme kweli wa mama, Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani mnastahili kupewa heshima zote kwa viwango vyote na kuwaombea kwa Mungu, Mungu awazidishe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maana mke wangu alipokuwa amepelekwa Kimara, tumeanza.
Nafikiri hiyo amina ingesema ingeitikwa kwa nguvu, nafikiri na wanaume walioko hapa ambao walikuwa hawajui wangeelewa.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mke wangu tulipokuwa tumeanza kliniki, baada ya miezi kama 5 hivi, aliambiwa kwamba mtoto wako atafanyiwa operation. Jinsi alivyokaa tumboni amekaa tofauti. Kwa hiyo utazamia tarehe 27 mwezi wa pili anaweza akafanyiwa operation. Na kweli ilipofika mwezi wa pili tarehe 27 tumeenda kule alipokuwa amejisikia kwamba kweli wakati wa kuwa kujifungua umefika, tukaenda hospitalini. Ameanza kukaa pale, amekaa kama pale kama siku 3, akamwambia bado uchungu haujakolea, rudi nyumbani. Bwana asifiwe. Amerudi nyumbani, ameenda kukaa kama wiki moja, karudi tena hospitalini, akasema kwamba wewe kujifungua kawaida haitowezekana, maana hali yako inaonekana sio nzuri. Sasa mimi huku nilikuwa nafikiria, la, inakuwaje hapo mtu anaweza kupoteza mtoto na mke, baki tena bachela, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kaanza kumlilia Mungu, inakuwaje hapa? Maana amemwambia maji na damu ndio vinavyotoka, vitu vingine havinani. Alafu akamwambia ukiangalia hali yako haiko sawa. Ikabidi aandikiwe transfer kwenda Mloganzila. Na kweli Mloganzila baada ya kufika kule kupimwa akasema maji hamna. Walivyosema maji yamejaa tumboni, Mloganzila akasema maji hamna tumboni. Kwa hiyo hata nafasi yenyewe ya mtoto kugeuka ni ndogo. Kwa hapa sema kwamba tumweke, aseme sijui asubiri kesho au lini, tunaweza tukampoteza mtu pamoja na mtoto. Lakini Mungu ni mwaminifu, akampeleka Sheta muda ule ule, akafanyiwa operation muda saa 5 hivi, tukawa tumepata mtoto wa kiume anaitwa Hagai.
Yes.
Kwa sasa hivi siitwi Edward, naitwa Baba Hagai.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Asante Baba Hagai, Mungu
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa tena kwa mara ya tatu. Nilikuja kwa mara ya nne. Nilitangaza uchumba, nikafunga ndoa, nikashukuru kwa ajili ya ndoa, nashukuru kwa ajili ya mtoto tena.
Amen. Hallelujah.
Haikuwa jambo rahisi, kila hatua haikuwa nyepesi kwetu. Kila hatua imekuwa na ugumu wake, lakini tumepita salama.
Amen.
Bwana amefanya njia pasipo na njia, ametoa maji jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo la kawaida, wala si jambo jepesi, wala si jambo la kuchukulia hizi. Ilikuwa ni jambo la hatari kwangu. Taarifa zote zilizokuwa zinakuja kwangu zilikuwa ni mbaya, zilikuwa zinautiisha sana moyo wangu. Kila nikikaa na kuomba, nilikuwa naomba kwa machozi, kwa sababu sielewi chochote. Lakini Mungu amekuwa mwema. Njia ya operation ni njia ya utisho, lakini ukiruhusu amani ya Mungu itawale ndani yako, hata kama kuna nia mbaya ambayo shetani alidhamiria kwako, haiwezi kupenyeza pale, kwa sababu tayari umesharuhusu upenyo wa Mungu kujidhihirisha kwako.
Yes. Yes.
Nilifika Mloganzila wakaniambia, nilipopima x-ray Kimara wakasema maji yamejaa tumboni. Nilipopiga x-ray Mloganzila wakasema hamna hata maji tumboni ya kucheza mtoto. Ikawa ni jambo la kushangaza, yani iweje x-ray ultrasound mbili ziseme vitu viwili tofauti. Nikasema wewe Mungu ndio unayejua kama kuna maji au hakuna maji. Kwa wewe ndio mwenye uwezo wa kunithibitishia mimi kipi kinachowezekana, ila ninachojua mimi na mwanangu tuko salama.
Yes.
Nilipofika pale wakasema kwa sababu huyu kwanza kabisa naonekana ni mdogo, afu hajawahi kujifungua, uwezo wa kujifungua alikuwa nao kwa sababu inawezekana, lakini kwa ajili ya kumsaidia yeye pamoja na mtoto itabidi afanyiwe operation. Sikuogopa sana kwa sababu tayari moyoni mwangu nilikuwa nina amani, ninajua wote tuko salama. Kwa kinachofanya wakati mwingine watu kupoteza maisha au yani chochote kile kuwapata pressure nini na nini, ni ile hofu.
Amen.
Ukiruhusu hofu moyoni, shetani anapenyeza mpenyo wa kufanya jambo lolote analoliweza. Wanawake tunapokuwa wajawazito, yani tumebeba nusu kifo kabisa. Yani wakati mwingine hata kuna madoto ndoto naota yani hatari hatari, lakini Mungu huwa anatulinda pamoja na maombi ya waume zetu. Mwanamke akiwa mjamzito kuna wakati mwingine hata haombi, lakini mume wako anaposimama kwa ajili yako kukuombea, ile msaada wake tu unatosha kabisa wewe kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kanisa hili kwa maombi yenu mlioyafanya toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya sasa na hatua zingine zinazoendelea. Mungu awabariki. Mungu awabariki waliokanyaga kwenye malango ya nyumba yangu. Haijalishi ni pakoje, haijalishi pana udogo gani, lakini watu walipenyeza na kufika pale. Jamani, miguu yenu imeacha alama kwenye nyumba yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Abariki kanisa hili, abariki mnapotoa, abariki mnapotuombea.
Amen.
Hata kama kuna mapungufu ya hapa na pale, msisite kutuambia. Bado ni watoto, tunahitaji maonyo yenu.
Amen.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amina.
Naandika kitabu cha moyo kuhusu magonjwa ya moyo, na nimefikia mahali kidogo pazuri, lakini Mungu akaniambia hapana, nenda kalime. Nikajaribu kupinga ile kauli, ikaonekana kama ni ngumu sana. Basi kwa sababu na mashamba Tanga, nikaenda kuanzisha programu ya kilimo Tanga, nikaweka watu, basi Mungu asaidia, nikapata watu, kalima vizuri. Mwezi wa tatu tarehe 20 nikapanda, nikitegemea kwa kawaida tarehe 25 mvua zinanyesha, nikapanda shamba zima. Kwa hiyo nikakaa tarehe 20 nimepanda shamba zima limeisha, ikafika tarehe 25, tarehe 30 hakuna mvua, mwezi wa 4, mwezi wa 3. Mwezi wa 4 ukaanza hakuna mvua. Mimi nimepanda shamba zima, nimeweka zaidi ya milioni 2 na mbegu peke yake. Mpaka tarehe 15 watu wakasema Pasaka ipiti bila mvua. Pasaka ikafika hakuna mvua. Tunasikia tu bara inanyesha, mara kuna mafuriko si Bukoba wapi, lakini Tanga ikawa hakuna mvua. Basi nikamshukuru Mungu, akasema kama Mungu ameniambia nije nilime, niwekeze nipande mbegu, naamini Mungu ni mwaminifu. Na kweli ilipofika tarehe 20 mvua ilipiga kubwa kweli, mkoa wa Tanga wote na kaskazini, yaani kaskazini na mashariki yote, mvua ilipiga nyingi sana. Haijakata mvua ikaendelea kupiga ikapiga ikapiga mpaka mwezi wa 6. Mungu akasaidia, mahindi yakaota yote ambayo tulipandwa. Hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwamba kule kuna mchwa sana, na mchwa ukiweka mahindi eka 5 bila mvua kunyesha huwa yanaliwa na mchwa. Kwa hiyo wenyeji wakaniambia umepoteza mbegu, utapanda upya.
Nikamwambia basi acheni, Mungu atajua mwenyewe. Basi mvua iliponyesha tarehe 20 ile, tarehe 26, 27 mimi nilikuwa nimerudi Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa vijana wangu kule shambani akaniambia mahindi yanaanza kutoka. Baada ya wiki mbili mahindi yakatoka yote. Cha kumshangaa Mungu sasa, ndio maana natoa ushuhuda na kumshukuru Mungu.
Mm.
Mwezi wa 5 wakaja wadudu wakaanza kushambulia mahindi katika mkoa mzima wa Tanga, sio wilaya ya Handeni ile. Wadudu washambulia mahindi, kukawa na vurugu, serikali inapeleka madawa, lakini cha ajabu kutokana na urasimu kidogo, najua kijiji kizima kinaletewa boksi moja la dawa, kuna eka zaidi ya 500, 1000, lakini inatoka boksi moja ambayo haitoshi hata eka 10, eka 20. Sasa nilipoambiwa wadudu wameshambulia, wanashambulia sana mahindi mkoa wa Tanga, nikaenda baada ya wiki mbili, kufika kule nikakuta mahindi yangu yani hajaguswa na mdudu hata mmoja, heka zote zimeshambuliwa,
Mm.
lakini kwangu hakuna mdudu hata hindi moja, hajaguswa kabisa na mdudu, yote yamekuwa vizuri na yakabeba vizuri sana. Hivi ninavyokuambia sasa hivi nimempeleka mke wangu kule, alikuwa hajawahi kuona hilo shamba, alikuwa anajua, namwambia tunaenda shamba, akawa nikamwambia likizo hii, nikamwambia twende, mwenyewe ameshangaa.
Mm.
Yaani kwa uchache nimeuza gunia 400, 500, kitu ambacho sikutegemea.
Mm.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu na kuwatia moyo vijana kwamba walau kila mwisho wa mwaka, kila wakati muombe Mungu, maana Biblia inatuambia katika Timotheo sura ya 2 kwamba Mungu atakuwa hakika kwa kila jambo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kusaidia, maana Mungu anatupigania kutokana na maisha tunayoishi.
Mm.
Siku moja niongea na mchungaji kuwa mara nyingine nakuwa sina hata 100, lakini hakuna tukio ambalo linakuja mbele yangu la kuhitaji hela nikashindwa. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Hakuna hata moja. Nimesomesha watoto karibu miaka yote, karibu milioni 8, 10 kwa mwaka. Sina kazi, lakini nimesoma kwa sababu tu ya maombi na kujitoa mbele za Bwana. Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Miaka ile ya 80, mchungaji namalizia. Miaka 80 ile wakati tunaokoka, mimi ni masalio yaliyookoka miaka 80. Wengi mlikuwa hamjazaliwa hapa. Wakati tunaokoka tulikuwa tuko tayari kwa kila wakati. Mnaingia kanisani kwenye ibada, wakati ule mchungaji alikuwa hakuandai labda siku wiki mbili, wiki moja mbele. Kwa hiyo ukija utasimama, mnaingia, mnamaliza sifa, kila kitu mshamaliza. Mchungaji anasema jamani, mwenye neno. Vijana wanachangamkia, wanatoka, wanahubiri, mapepo yanatoka, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo tuwe tayari kwa kila wakati Mungu atakachosema tufanye, wapendwa tufanye. Amen. Wala tusisite, tufanye tena kwa moyo, usiogope, usiangalie mazingira, usiangalie hali ya hewa.
Amen.
Mimi nimefanya, nimefanikiwa. Amen wapendwa.
Amen. Amen.
Pamoja na mimi natembea kwake nikiwa nuruni.
Sana Ndayisenga, Mungu akubariki, na nimeona utumishi wako, lakini pia umenipa shuhuda wakati fulani unipigia simu ukiwa Tanga na ukanipa ushuhuda pia jinsi Mungu ambavyo amekuwa akifungua milango. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Anachozungumza ni hakika, kwa sababu na mimi ni shahidi, na sio tu ambaye ameshuhudia, ameshawahi kunishuhudia mengi ambayo Mungu amemfanyia. Hata kama unakati unakuta kweli yupo kwenye wakati mgumu na mahitaji ni makubwa na hajui njia zote zimefungwa. Kumbe njia za binadamu zinapofungwa
Huwa za Mungu zinafunguliwa, na zinapofunguliwa za Mungu huwa zinabeba zilizozidi, zinabeba dabo dabo. Haleluya! Za binadamu huwa singo, mwambie za binadamu ni singo. Kwa hiyo using'ang'ane za binadamu, ng'ang'ana na za Jehova ambazo ziko dabo dabo. Jina la Yesu libarikiwe, watumishi wa Bwana.
Amina. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jamani, amina. Jamani, tumemaliza nusu mwaka. Tumemaliza nusu mwaka. Sema amina. Wangapi wamemwona Bwana miezi 6 iliyopita? Haleluya. Tuna miezi 6 ambayo iko mbele yetu. Na hiyo miezi 6 namwomba Bwana na ukakumbukwe na Bwana. Namwomba Yesu ukakumbukwe na Bwana. Na ndio maana ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema kukumbukwa katika kumbukumbu za Bwana. Kukumbukwa
Katika kumbukumbu za Bwana. Ninamwomba Mungu wangu aliye hai, washirika wa JCC ambao watamuelewa Bwana na watasimama pamoja na mimi, wakakumbukwe na Bwana kwenye kumbukumbu za Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana. Hata kama utasahauliwa kwenye madhabahu ya wanadamu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, waambie miezi 6 ni miezi ya kukumbukwa na Bwana katika jina la Yesu aliye hai.
Tusome Esta sura ya 6. Esta sura ya 6. Esta sura ya 6. Esta sura ya 6. Esta sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Esta sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Muda wangu ni mdogo, lakini naomba niseme na wewe neno hili. Haleluya. Nafikiri tumeshapata wote. Kitabu cha Esta sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10, kukumbukwa katika kumbukumbu za Bwana au kumbukumbu za Mungu. Maandiko yanasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Asuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa mfalme, wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi mtumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi yakabidhiwe mkononi mmoja wapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi yamvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu, na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mstari wa 10, basi mfalme akamwambia Hamani,
Ulivyosema ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote kama katika yote uliyoyasema.
Asubuhi ya leo, mikakati iliyopangwa kinyume na wewe, Bwana anaweza akaibatilisha kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa, na kama wewe unayenielewa, Bwana akabatilishe mikakati yote ambayo adui ameipanda na mawakala wake kinyume na Mungu unayemwabudu. Bwana akabatilishe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya!
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ufalme huu wa Uajemi ambao leo ni taifa la Irani lilifuata baada ya kutawala, lilifuata kutawala baada ya kuangushwa kwa utawala wa Babeli ambao leo tunasema ni Iraki, mwaka ule wa 539 kabla ya Kristo. Uajemi leo ni nchi ya Irani na Babeli ni Iraki leo. Sasa mji mkuu baada ya Uajemi kuangusha utawala wa Babeli,
Akahamisha mji wake mkuu au makao makuu ya mfalme yakahamishiwa kwenye nchi au kwenye mji wa Shushani, ambao kwenye mji wa Shushani ndio ambapo kisa cha Esta kinatokea. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Bwana, ambao Esta na mjomba wake walikuwa wanaishi kwenye mji huu ambao walikuwa ni Wayahudi waliochukuliwa na utawala wa Babeli. Kumbuka Babeli ndiye alitangulia utawala wa Uajemi. Kwa hiyo Wababeli kina Nebukadneza walipopita Uyahudi walichukua vijana akiwepo Danieli na wenzake wale vijana watatu, Meshaki, Abednego na Shadraka. Kwa hiyo na vijana wengine na kina Yeremia na wenyewe pia walichukuliwa wakapelekwa utumwani Babeli. Sasa wakatawala wa Babeli. Baada ya muda Uajemi na wenyewe wakaja wakawaangusha Wababeli, wenyewe wakawa watawala. Kwa hiyo Uajemi wakafanya mji wao mkuu kuwa Shushani, ambapo Esta na Mordekai mjomba wake walikuwa wanaishi. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Mungu. Na mfalme aliyetawala wakati huo kwenye utawala wa Uajemi alikuwa anaitwa Asuero. Kitabu hiki ambacho kimeandikwa mwaka wa 483 mpaka 473 KK au kabla ya Kristo. Na kisa cha Esta kilitokea hapa katikati ya nabii Nehemia na kina Ezra kilitokea. Kwa hiyo unaposoma Nehemia 6 na Nehemia 7, maana unaposoma kitabu si kama ni taarifa ambazo zilikuwa zinafuata leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, ilikuwa inapita, inaweza ikapita miaka. Kwa hiyo jamaa anapokusanya taarifa, anakusanya taarifa za miaka kadhaa. Unaweza ukashangaa sura ya 6 inaandikwa mwaka 2023, sura ya 7, yani matukio yaliyoandikwa kwenye sura ya 6 yalitokea mwaka 2023, alafu matukio yanayokuja kutokea kwenye sura ya 7 yanatokea labda 2050. Sasa ndicho kilitokea. Sura ya kitabu cha Nehemia sura ile ya 6 na sura ya kitabu cha Ezra zamani, kitabu cha Ezra sura ya 6 na sura ya 7, hapo katikati, katika matukio yaliyotokea hapo katikati, miaka na kipindi cha hapo katikati, ndipo Esta na Mordekai hili tukio lilitokea. Tukio hili lilitokea wakati huo. Wapendwa, tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa nisikilize ili tuende pamoja uelewe ninapoenda, na muda wangu ni mdogo ili uelewe. Sasa Esta na Mordekai na mjomba wake Mordekai walikuwa ni watumwa au walikuwa ni mateka waliotolewa Uyahudi, waliotolewa Israeli, wakapelekwa wapi? Israeli, wakapelekwa Babeli.
Uko pamoja watumishi wa Bwana. Wakapelekwa Babeli. Sasa Esta na Mordekai ni mabaki, nisikilize, ni mabaki ya wale wa ambao hawakurudi. Anaruhusu Waisraeli walio tayari kurudi nchi ya Israeli kwenda kujenga tena mji wa Yerusalemu au kujenga tena mji wa Mungu.
Mordekai hakurudi Na mtoto dada yake Esther hakurudi. Kwa hiyo walibakia wapi? Walibakia kule Mashariki ya Kati, walibakia kule Uajemi au walibakia kule Babeli, hawakurudi. Jamani, tuko pamoja? Hawakurudi. Wakati Zerubabeli, ukisoma sura ya kwanza ya Ezra mpaka sura ya 6, unaona Zerubabeli anaongoza kundi la Wayahudi zaidi ya 45,000 kurudi Israeli kwenda kujenga mji wa Bwana, kujenga nchi ya Israeli na kujenga tena Sayuni. Sasa hawa kina Mordekai hawakurudi. Sasa Ezra na Nehemia wanaeleza juu ya mabaki ya Wayahudi walioamua kurudi Yerusalemu baada ya kibali kutoka kwa Koreshi. Ukisoma ile Ezra 1:1, Mungu anawakumbuka watu wa Israeli. Sasa ndio maana ujumbe wangu nasema kukumbukwa katika kumbukumbu za Mungu. Wakati huo Israeli amekaa Babeli miaka 70 wakiwa kwenye mazingira magumu, wameacha nchi yao, wameacha hekalu lao, wameacha ibada, wameacha ndugu na jamaa, wameacha mashamba, wameacha kila kitu, wamepelekwa uhamishoni Babeli, wamekaa miaka 70, wamekaa kule, matumaini hayapo. Lakini kumbe wakati wao wana matumaini, kumbe kwenye kumbukumbu za Jehova wa Mungu walikuwa kwenye historia au kwenye ufahamu wa Mungu. Mungu anawakumbuka Israeli na anamwamsha Koreshi, mfalme wa kipagani kabisa. Anaamshwa na Bwana, anaambiwa Koreshi, nataka unijengee nyumba yangu, nataka unijengee tena mji wangu. Koreshi ni mpagani, Israeli sio eneo lake, Yerusalemu sio mji wake, wala Mungu wa Waebrania au wa Waisraeli sio Mungu wake. Kwa akawaamsha wale Wayahudi waliokaa kwenye eneo lake warudi wapi? Warudi Israeli. Na akawapa zawadi zote, akawapa kila kitu kinachotakiwa kujenga mji wa Yerusalemu. Sasa waliporudi, ndio wale ambao unakutana na upinzani wa kina Sanbalati na kina Tobia. Hao ni wale waliorudi mara ya kwanza. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Bwana. Ni waliorudi mara ya kwanza, wakapigwa. Walipopigwa ndipo wakasarenda. Waliposarenda ndipo baada ya muda, wakati Mungu alitaka mji ujengwe, alitaka kuta zijengwe na baadaye hekalu la kuabudu lijengwe, wakapigwa, wakasarenda. Waliposarenda, Mungu anamwinua Hagai kuwashtua tena. Jamani, tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Sasa Mungu huwa anakumbuka. Wewe huwa unasahau, mjomba anasahau, baba huwa anasahau, mtoto huwa anasahau, lakini yupo asiyetusahau, yupo anayetukumbuka, na huyo ni Mungu ambaye ametuambia, ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Si tu hivi ametuchora, ametuweka mawazoni mwake. Wakati mwingine Mwisraeli alifikiri alipokuwa anapita wakati mgumu akiwa Babeli, anawaza, anasema Mungu ametuacha, Mungu ametusahau, Mungu hatukumbuki tena, Mungu ametutuma. Mungu anamtokea Yakobo, anawatokea Waisraeli, anawaambia nasikia mnayonena, nasikia mnachozungumza. Kawauliza swali, hivi mama anaweza sahau mtoto wake anyonyaye? Kuna vibali vimefutwa, lazima vikaachiliwe kwa jina la Yesu. Kuna vibali vimefungwa, lazima vikaachiwe wanaume kwa jina la Yesu.